Siku kadhaa baada ya waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen kuagiza madereva wote kukaguliwa upya ili kubaini uwezo wao wa kuendelea kuwa barabarani, baadhi ya madereva wanasema uraibu wa ulevi miongoni mwa wenzao umechangia pakubwa ajali za barabarani ambazo zingeweza kuepukika.
Shida moja sisi madereva wengine huwa careless. Careless namna gani? Unaweza patiwa gari na mdosi ikiwa sawa, wewe uangalii mambo ya brake, wewe umeingia ukiwa mlevi, umeendesha gari kwa muda mrefu, hujaomba nafasi ya kupumzika. Njia ya kupunguza ajali, wewe driver ukiwa na usingizi, jipatie wakati, pumzika, ndipo uweze kupata nguvu ya kuendelea na kazi yako.
Wamepinga vikali agizo la kukaguliwa upya, wakisema wengi wao wamekuwa katika taaluma hiyo kwa muda mrefu na hawaoni sababu ya kurejeshwa kwa mafunzo.
Hiyo mambo ya kwenda retesting ni kama vile mtu anaenda anasoma, anahitimu kwenda chuo kikuu, anapata ile certificate ama diploma. Sasa ile driving license yangu ni kama hiyo certificate, na sionangi hao wakiambiwa wataenda rudi shule. Sasa kurudisha shule ni kama kufukuza hata watu wale wengine. Unaweza kuwa umeendesha gari kwa miaka kama 10 ama 20, uko na experience ya kutosha. Ile mambo ya barabara si ulisoma ukiwa kwa class.
Mkono kwa hiyo sheria. Manake kama dereva ashasoma, mtu anatoka mpaka Mombasa anaenda Uganda anarudi Rwanda. Sasa unarudi shule na gari unaijua.
Haya yanajia baada ya waziri Kipchumba Murkomen kusisitiza magari ya shule na uchukuzi wa umma yawekwe kamera za kukagua safari na mwendo wao.
We want all commercial and PSV vehicles and school transport vehicles must, the word is must, be fitted with dashboard cameras and vehicle telematics. All vehicles that will carry the people of Kenya and commercial vehicles on the road must be fitted with dashboard cameras and vehicle telematics.
Aidha, madereva wanaonelea ni heri kamera hizo ziwekwe kwenye barabara kuu na zile za mjini ili kukagua jinsi madereva wanatumia barabara hizo.
Ingewezekana kama wangeweka hizi makameras weka huku kwa barabara, tuwe tunaona ama wao wanaangalia wao wenyewe, kama vile gavana wana detect kutoka kwa maofisi ya NTSA, wao wanaziona huko. Kama ni gari imefanya madhara mahali ama imefanya accident ama dereva amekuwa anaendesha gari kwa mwendo wa kasi ama anaendesha vibaya, hapo wao wanajiangalia, wanajua hiyo ni gari fulani, ni sako fulani, ama either ni lori imefanya hiyo mambo. Sasa ingine ukiweka ni katika gari zetu haitakuwa inazuilia kupunguza hiyo mambo ya ajali.
Shadrack Katua, Undugu TV.